Ndugu zangu wanadamu, ndugu zangu wa Kiislamu, tuzingatie haya maneno tutakayoyasema, tuyafanyie kazi na tuyaweke akilini. Kila mtu achukue dakika moja, hebu avute kumbukumbu ya ndugu zake, avute kumbukumbu ya washikaji zake, avute kumbukumbu ya bibi yake, ya babu yake, ya baba yake, ya mama yake, namna walivyoiacha dunia wakaenda katika maisha ya akhera. Vuta fikra, alafu jifikirie vipi siku ambayo na wewe utayaacha maisha ya dunia na utaendea maisha ya akhera. Nini umechuma? Inasikitisha kumwona mtu kapata cheo anakuwa mbabe kwa cheo alichokuwa nacho, anakuwa jeuri kwa cheo alichokuwa nacho, kwa sababu ana madaraka, kwa sababu ana cheo cha kuamrisha. Wangapi wanakamatwa, wangapi wanafungwa kwa kuonewa, wangapi wanadhulumiwa, mahakimu wangapi hawatendi haki. Wanajua huyu ni mwenye haki, lakini kwa sababu hana kitu ananyimwa haki yake, anapewa asiye na haki. Haya ni maisha ya dunia uliyojikusanyia. Sikiliza maneno haya ya watu wanazuoni, wana washairi wanayosema, lau kana kwamba maadama, lau kana kwamba cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Maadama lighairika ma waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu basi wewe kisingekufikia. Ukijiona wewe mkuu wa mkoa, alipita mkuu wa mkoa. Ukijiona wewe mkuu wa wilaya, alipita mkuu wa wilaya. Ukijiona wewe IGP, alishapita IGP. Ukijiona wewe mkuu wa majeshi, alishapita mkuu wa majeshi. Kila cheo ambacho wewe unacho, wenzio walishapita. Cheo chako kisikufanye siku ya Kiyama ukaanza kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halaka anni sultania, kimeniangamiza mimi cheo changu. Cheo ni dhamana ambayo umepewa. Tumikia watu vizuri, tenda haki, fanya uadilifu, kwani nini utakosa? Maisha ya duniani ndugu zangu mafupi yasiyokuwa na thamani. Tazama historia ndani ya nchi yetu, historia tuliyokuwa nayo. Tulikuwa naye kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alipigana katika kutafuta uhuru na baadhi ya Watanzania wakiwemo kina mashehe mbalimbali, lakini ilifika mahala dunia akaiacha akaondoka. Huliamini hilo? Tulikuwa naye Benjamin William Mkapa, akafika mahala dunia akaacha akaiondoka. Huliamini hivyo? Alikuwepo Rais Magufuli, akafika mahala dunia akaiacha akaondoka. Na sisi itafika mahala dunia tutaiacha, tutaondoka, tutakwenda kulipwa kile ambacho tulichokifanya katika dunia. Ndugu zangu, nataka niseme jambo ambalo linaweza likakukera katika nafsi yako, jambo ambalo unaweza ukaliona gumu katika nafsi yako. Mabwana, umeondoka katika dunia hali ya kuwa hufanyi ibada, hali ya kuwa huswali, huna kazi yoyote katika dini. Wewe dunia na wewe ukishakufa, hata tukikuombea dua mamilioni ya pesa, ndugu zangu, hakuna utachokipata. Kwa nini? Hatulipwa mwanadamu isipokuwa ulichokiendea mbio mwenyewe. Fanya ibada ili na sisi tuweze kukusaidia katika kukuombea dua. Tufanye ibada ili sisi tukifariki, watu watakokuja nyuma watuombee dua, thawabu ndo zitafika. Lakini huswali, hutoi sadaka, huna shida ya dini, wewe na dunia mabwana, ukishakufa hakiingii chochote katika sadaka ambayo watu watakutolea. Kwa nini nazungumza maneno hayo? Nitakufunua akili zako, nitakufunua kichwa chako kwa mfano ambao nitakaokupa, na kisha uelewe mfano. Wewe umesajili laini aidha Airtel, Tigo, Voda, lakini laini yako toka usajili wewe hutii vocha laini hiyo, upigi simu laini hiyo, hutumiwi meseji laini hiyo, hakuna anayekupigia ndani ya laini hiyo. Wewe umekaa nayo tu hiyo laini. Mwisho wa siku itafika baada ya miezi fulani, mtu anataka akutumie pesa, anaambiwa laini hiyo unayotuma pesa imefungiwa, manake haiingii kitu tena. Sawa sawa na maisha yako, upo katika dunia uswali, upo katika dunia hufanyi mema, upo katika dunia dhulma wewe, Upo katika dunia ushenzi unao wewe, upo katika dunia unaonea watu, upo katika dunia huna shida na Uislamu, huna shida na Mungu wako. Miaka yako imefika sasa, unaondoka na kuelekea katika mwana wa ndani, unaondoka na kuelekea kaburini. Ukishakufa watu wanasimama, wanataka wakuombe dua, wanaambiwa hiyo laini hiyo mnayotaka kuingiza mzigo imefungiwa. Kwa nini imefungiwa? Kwa sababu wewe umesajili laini yako ya Uislamu. Uislamu ndio laini yako, ufanyie kazi kwa kutia vocha. Kutia vocha manake ni kuswali, kutia vocha manake ni kutoa sadaka, kutia vocha manake ni kutenda mema, kutia vocha manake ni kufanya uadilifu, kutia vocha ni kufanya mambo mema ambayo Mungu anataka. Pale ndo unaitia vocha laini yako, unaifanya kuwa hai laini yako, hata vile ukifa watu wakija kukutilia mzigo, kukutilia thawabu, laini yako bado inafanya kazi. Lakini ikiwa ufanyi hayo ukafa, manake laini yako ndio umeifunga na haifanyi kazi tena. Kwa hiyo sisi hata tukisoma itima 100, tukisoma itima 200, tukala nyama, tukala maubwabwa, tukafanyaje, tunashiba wenyewe, kwa sababu laini yako haiingii kitu tena. Ndugu zangu, kwa nini laini zetu tuzifunge? Kwa nini laini zetu tusizifungue? Kwa nini laini zetu zisiwe hewani? Nini kinatufanya laini zetu zisiwe hewani? Unahadaika na nini? Dunia? Dunia si chochote. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, si chochote. Stare za dunia ni udanganyifu tu usiokuwa na thamani. Alikuwepo mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, akayaacha maisha. Walikuwepo maswahaba wakayaacha maisha, wakawepo matabiina wakayaacha maisha, wakawepo mashehe wakayaacha maisha. Na mimi na wewe ipo siku tutayaacha maisha haya. Nini tumebeba katika mkono kwenda nacho huko akhera tunapokwenda? Tizama namna ya kaburi linavyotengenezwa, tazama namna mwana wa ndani wako unavyotengenezwa, tazama namna watu mnavyogombania mchanga kumfukia mtu ambaye tayari maisha yake ameyamaliza. Akishafukiwa katika mwana wa ndani, anakumbana na maswali ambayo malaika wanakuja wanamuuliza kuhusiana na dunia yake, Uislamu aliufanyia nini? Watukufu wa Kiislamu, jitazame wewe leo nafsi yako, maisha yako yalivyo, jitazame sura yako. Nenda nyumbani, kachukue picha uliopiga mwaka 95, iweke ukutani ile picha, kisha chukua kioo chenye kujiona, jitazame baina yako sura yako ya sasa na ya mwaka 95, vinafanana? Jibu havifanani. Kama havifanani, basi miaka 10 mbele inawezekana tusiwepo katika maisha haya. Tutubie kuanzia sasa. Usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umeacha kuswali mara ngapi, usifikirie umedhulumu mara ngapi, usifikirie umefanya maasi mara ngapi. Mungu ukimwomba msamaha anakubali. Kuanzia sasa ukinisikiliza, tubu kwa Mwenyezi Mungu, anza kuswali, kufanya matendo mema, atoa sadaka, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona dunia si chochote, kwamba siku dunia hii tutaiacha. Tukiiacha dunia tunakwenda akhera. Akhera kuna maisha baada ya dunia, lakini maisha hayo kwa bahati mbaya hayana nafasi isipokuwa duniani umefanya nini. Imamu Ali kwa kumalizia anasema almuhsinu hayyu wa in nuqila ila manazili amwati, mtu mwema anakuwa hai hata akipelekwa mahala ambapo watu wamekufa. Anakuwaje hai? Yale matendo uliyofanya watu watakusema vizuri. Kuwa duniani watu wakuseme vizuri, kuondoka kwako uondoke vizuri, ili twende tukaishi na Bwana Mtume Muhammad katika pepo ya Firdausi ama katika pepo nyingine. Hatutayapata haya isipokuwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tuache mabaya tuliyoyafanya, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.